Tuelekee mkoani Mwanza ambapo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU katika mkoa huo imemtia mbaroni afisa uvuvi wa manispaa ya Ilemela Wiliadus Buberwa kwa tuhuma za kuomba na kupokea rushwa kiasi cha shilingi milioni 1.5 kutoka kwa mfanyabiashara wa samaki. Akizungumza na wanahabari, naibu mkuu wa TAKUKURU Mwanza Emmanuel Stenga amesema mtuhumiwa huyo anayetarajiwa kufikishwa mahakamani kesho alitenda kosa hilo mwezi uliopita baada ya kumlazimisha mfanyabiashara kutoa rushwa, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Mfanyabiashara huyo alikutwa na kilo 1500 za samaki halali na akiwa na vibali vyote vya serikali.
Tulibaini kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa 10 majira ya usiku, afisa uvuvi huyu akiwa kwenye doria ambayo tunaamini kwamba doria hiyo ilifanyika kinyemela kwa sababu hakuripoti ofisini kwake kile alichokuwa anakifanya kabla na baada ya tukio. Kwa hiyo alikuwa kwenye doria hiyo ambayo alikuwa anaifanya kinyemela maeneo ya Tunza, wilaya Ilemela, jijini Mwanza, na alifanya ukaguzi kwenye boti ya mfanyabiashara mmoja wa samaki na kukuta kila kitu kiko sawa, kwa maana ya kwamba huyu mfanyabiashara alikuwa na leseni ya biashara, alikuwa na kibali cha kusafirisha samaki na alikuwa amelipa ushuru, amelipa tozo zote zinazotakiwa kulipwa kwa mujibu wa biashara hiyo ya samaki, na alikuwa na mzigo wa kutosha, alikuwa na kilo 1400 za samaki zenye kipimo sawa. Kwa hiyo uchunguzi umejiridhisha kwamba huyu mfanyabiashara alikuwa anafanya biashara halali, na kama tunavyojua kwamba samaki wana vipimo, wanauzwa, kuna sheria ambayo inataka wavuliwe kwa vipimo, alikuta kila kitu kiko sawa, lakini aliweka kikwazo cha kutokuruhusu samaki hao kushushwa na akatishia kuwataifisha endapo atapewa pesa. Kwa hiyo mtuhumiwa huyu mwanzoni aliomba rushwa ya shilingi milioni 2 na wakapunguziana mpaka kufikia kiasi cha shilingi milioni 1,500,000, na alipopewa kiasi hicho cha fedha ndipo aliporuhusu mzigo huo kupakuliwa kwenye boti na kupakiwa kwenye gari kupelekwa kiwandani. Uchunguzi wa tuhuma hii umekamilika na tunatazamia kumfikisha mtuhumiwa huo mahakamani leo.